Mlango wa 18, afwan, mlango wa 18, bab mata yasihu samau saghir, ni lini mtoto mdogo akisikia elimu inakubalika? Huu ndo mlango tushafika. Maana mlango kuhusu Allahumma allimhu alkitab, bila shaka tutakuwa tumeuchukua huyu mlango. Kwa hiyo tuende kwenye mlango wa 18 moja kwa moja bila ya kukawia. Naam, anasema mwandishi alhadithu assadis wasabun, hadithi ya 76, hadithi ya 76. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن عبد الله بن عباس قال: أقبلت راكبا على حمار أتان وأنا يومئذ قد ناهزت الاحتلام ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بمنى إلى غير جدار فمررت بين يدي بعض الصف وأرسلت الأتان ترتع فدخلت في الصف فلم ينكر ذلك علي. Hiyo ndio hadithi tushafikia, yani hadithi aziz, hadithi tukufu, ina mengi mazuri. Hiyo ndio tushafikia insha Allah. Hadithi lini mtoto mdogo kubeba kwake elimu kuna kubalika? Mata yasihu samau saghir, ni lini mtoto mdogo akituletea hadithi tunaikubali? Lini? Mtoto mdogo anaweza akaja akatwambia mimi, ashakuwa mtu mkubwa eh? Akatwambia nimewahi kumsikia mzee wangu niko na miaka 2. Je, inakubalika? Utasikia je? Utakumbuka aje vitu vya miaka 2? Sasa haya ni masala, ni lini mtoto mdogo anastahiki asikie elimu? Haya ni masala yako katika vitabu vya elimu na wanakusudia sana mambo ya hadithi, lakini mimi nakuwa najitahidi kuyaweka na kwenye mazingira yetu. Imam Bukhari mwalimu wake hapa ni Ismail bin Abi Uwais, kisha Imam Malik. Ismail ibn Abi Uwais alikuwa mwaka wa 200 na ziada. Imam Malik akawa mwaka wa 100 na ziada. Ibn Shihab akawa kwenye miaka ya tisinati. Ubaidillah ibn Abdillah ibn Utba huyu ni tabi'i, lakini Ibn Shihab alikuwa mwaka tisinati thamaninati, tabi'i akawa mwaka wa hamsinati kule. An Ibn Abbas, Ibn Abbas akawa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako wapi wale wanasemaga kwamba hadithi zimeandikwa mwaka wa 300 hatuzikubali? Mmesikia huyo mlolongo ugiso ulivyoenda unapeana hadithi. Qala Ibn Abbas anasema aqbaltu rakiban ala himarin atani, siku moja nimekuja nimepanda kwenye punda, nimepanda kwenye punda. Mm. Atani maanake ni punda ya kike, kwenye punda ya kike nimekuja niko juu ya punda ya kike. Ibn Abbas anasema, na punda ni kipandwa kipindi hicho si cha wenye uwezo. Wa ana yauma idhin qad nahaztu lihtilam, wa ana yauma idhin qad nahaztu lihtilama, hicho kipindi nimekuja nimekuwa nishabaligh. Ibn Abbas anasema amekuwa amebaligh, na mara nyingi shekhe wetu Shekh Abbad alikuwa anapenda kutuambia kama Mtume amekufa siku Ibn Abbas ana baligh, kama sitakuwa hifadhi zitakuwa kunifanyia khiana miaka mingi. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli bimina, Mtume alikuwa yuko nasali Mina. Mina ni bonde linapatikana Makka, huwa maujaji wanalala pale siku kadhaa. Ila ghairi jidari, Mtume alikuwa nasali hamna ukuta. Na faida hapa jalila takuja mbele. Amekuja na punda, Mtume yuko nasali hana ukuta, mbele yake hamna ukuta, hamna stara. Famarartu baina yaday ba'dhi saf, nikawa nimepita mbele ya swafa. Yaani Mtume alikuwa anasalisha, amesalisha Mtume sallam hana stara, watu wako nyuma yake. Ibn Abbas akapita mbele ya swafa. Wa arsaltu al-atana tarta, nikawa nimeacha ile punda ende kula, ende kuokoteza ile. Fadakhaltu fi safi, anasema nikaingia kwenye swafa. Falam yunkar dhalika alayya, hakuna ambaye amenikosoa. Maanake anataka kutuonyesha kama inajuzu kufanya hicho kitendo, kupita kwenye mbele ya swafa kwenye jamaa, ukapita katikati ya swafa kwenye jamaa inajuzu, kwa sababu hakumkosoa. Na hii mtu ni dalili ya watukufu wa Kiislamu. Maswahaba walikuwa wakiona kosa hawanyamazi. Tatizo letu sisi hatutaki kukosolewa. Ukikosolewa inaonekana kama alikuzalilisha. Falam yunkar dhalika alayhi, sikukaripiwa. Sasa sikia faida hii, huu mlango wetu tumaliza leo, maana kuna hadithi mbili katika huu mlango. Acha tuchakachue hadithi tu ya leo moja. Babu samai, babu mata yasihu samau as-saghir, babu mata yasihu samau as-saghir, mlango lini kusikia kwa mtoto mdogo kunakubalika. Hapa kuna faida kwa kweli ya masala ya kielimu. Unaweza ukayaona hivyo ukaona tu ni masala ya kawaida tu, lakini ngoja ateme cheche za nguvu Ibn Hajar al-Asqalani ndio usikie makubwa na usikie faida, uone kama Uislamu wetu walillahi alhamdu haukuacha kitu. Anasema Zada al-Kushmihani الصبي الصغير ومقصود الباب الاستدلال على أن البلوغ ليس شرطا في التحمل. Subhanallah. Huyu mlango kuna chapa nyingine nasema babu mata yasihu samau saghir, mata yasihu samau sabi assaghir. Kuna chapa nyingine nasema hivi, lini kusikia elimu kwa mtoto mdogo kuna kubalika? Lini kusikia kwa mtoto mdogo kuna kubalika? Huyu mlango Imamu al-Bukhari anataka kutoa dalili kwamba mtu kuwa baligh sio sharti ya kuchukua elimu, sio mpaka mtoto wa baligh ndo tumpeleke kusoma. Usingoje mpaka mtoto wako wa baligh ndo eti amefikia kiwango cha kusikia elimu. Hapana. Usingoje mpaka mtoto wako wa baligh ndio imefikia wakati wa kukaa naye kwenye Zoom. Ngoja watoto wetu wa baligh wawe wakubwa. Watoto nendeni mkalale, kalale. Tunataka tusikie mawaidha. Watoto kalale. Wengine wanasikia mawaidha kwenye simu zao. Ukiingia barazani, baraza za Ulaya unaweza kacheka mpaka unataka kuanguka. Mama yuko na simu yake, labda ni mwanadini, yuko anafuata mawaidha. Baba yuko na simu yake, mara nyingi unakutana yuko zake anafuata mechi au kuna chati. Watoto wako kwenye katuni. Hatari. Na hao ni watoto wa afadhali, hao ni watoto wa afadhali. Hao wako kwenye mipira, wako kwenye game. Asha baba yeye ndio anafuata darasa peke yake mara kidogo. Mara nyingi wakutana ni mama ndio anafuata darasa peke yake. Sivyo ilivyo. Ikifika saa ya darasa, watoto wasimamishe habari zao za katuni, dessin anime na mipira na game. Baba asimamisha kuchati. Mnakaa sasa pale, mnaona kwa pamoja, mnasikia mawaidha kwa pamoja. Hilo litasaidia watoto zetu wanakuwa katika mazingira ya dini. Litasaidia watoto wetu wajue lugha ya kwao. Ni aibu sana kwenye nyumba leo, kuna baadhi ya nyumba naingia, ewa, ni aje shi watoto wetu wajue Kiswahili, wenyewe Kifaransa tu Kiingereza. Mzazi anaona fieri kweli, anajifakhiri, hawajui Kirundi. Kirundi na Kiswahili ndio lugha ya nyumbani, inabidi wajue. Kama sio Kirundi Kiswahili, kama sio Kiswahili Kirundi, wasikose hizi lugha mbili za nyumbani. Na itawasaidia watoto pia kujua Kiarabu, kwa sababu sisi darasa zetu mara nyingi tunasema Kiarabu. Kule kusikia sikia ni wepesi kwake yeye kujua, na kule kumuona shekhe itakuwa ni wepesi wa yeye kuwa na mawasiliano na shekhe. Mimi leo nasomesha watoto Qur'an. Wazazi baadhi yenu hizi nasaha zetu mmezisikia mkaziheshimu, barakallahu fikum, Allah kubariki. Kwenye mihadhara fulani ya Ufaransa, Belgike, nakutana na baadhi ya watoto mzazi wake anamwambia huu ndio Sheikh Abdul Hamid, hivi sasa utaanza kusoma Qur'ani kwake. Mtoto anafurahi, ya mzazi wangu, mtoto amenijua aje? Anakuonaga kwenye Zoom, kwenye YouTube. Mzazi wewe umefaulu. Mtoto anakuwa na furaha, anataka asome kwako, kwa sababu anakuona nayo. Mtu ule shida mwanao kwenye YouTube ndio atakuwa mwalimu wangu, ana furaha. Sasa kama ungekuwa humuoneshaji. Leo alhamdulillah tuko na idadi ya watoto tunasomesha Qur'an, wameshafika sehemu nzuri mpaka hata mimi nafurahia. Maungereza huko, Maufaransa, Mabelgiki, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kwa sasa endelee nafanya kazi, na kazi ya hapa inaomba juhudi. Imamu Ibn Hajar anakuambia wa maqsudu albab, mlango huyu malengo yake alistidlalu ala anna albulugha, kwamba usingoji mpaka mtoto awe mkubwa ndo atafute elimu au msomeshe Qur'ani au msikilizishe madarasa. Unaona, mimi nakuletea kwenye mazingira ya Kiulaya hili darsa ili unifahamu, ingawa darsa ni la kielimu ndani. Nikibakilia kwenye mambo ya kielimu hutonielewa. Yaani akichukua kitabu cha Imamu al-Bukhari kile ambacho wanasemaga hatuelewi elewi, darasa za masomo kwa wanasema hatuelewi elewi, na kuleta mpaka uelewe elewe. So unaona kama huyu mlango unatuhusu watu wa Ulaya. Waqala al-Kirmani, na sio watu wa Ulaya tu, hata watu wa Afrika. Inna ma'na as-sihhati huna, inna ma'na as-sihhati huna jawaz qubuli masmu'ihi. Hapa Imamu al-Bukhari anasema lini inasahihika mtoto kupata elimu, maana yake anakusudia kukubali elimu yake. Qultu wa hadha tafsiru lithamarati sihhati la linafsi siha, hii ni tafsiri ya matunda ya hili neno kusahihika, la linafsi siha, lakini sio tafsiri ya maana hii ya hili neno la kusahihika. Wa ashara almusannifu bihadha ila ikhtilaf waqa baina Ahmad ibn Hanbal wa Yahya ibn Ma'in, rawahu al-Khatib fi al-Kifayati an Abdullah bin Ahmad wa ghayrihi anna Yahya qala. Kuna tofauti imetokea baina ya Imam Ahmad na Yahya bin Ma'in. Hawa walikuwa ni marafiki katika elimu, mashehe wazuri, wanapendana kweli. Walifunga masafari mengi kwenda kutafuta elimu. Yahya bin Ma'in na Ahmad bin Hanbal ni katika vigogo vya elimu ya hadithi. Wametofautiana kwenye haya masala, na hii ni dalili kwamba mashehe mnaweza mkapendana, achi mkapendana kweli kweli, lakini tofauti haziwezi kukosa. Tena hata mnaweza mkawa mnatafuta elimu pamoja, tofauti haziwezi kukosa. Mimi najua baadhi ya mashehe nyumbani tulikuwa nao masomoni, tukaenda sehemu, na hichi kisa napenda kukiashiria, tukaenda nao sehemu, akatuambia tunataka tuwapeni mtihani kwenye daura seminari, tukapewa mtihani hapo, tunashindana sisi wote tuone nani atawapiga wenzake point. Tunachunguzana sisi wote, tunasoma kweli kweli. Tukawa tu kama wasita pale watu nyumbani. Sheikh hivi sasa miongoni mwao ni washeikh wakubwa, tukapiga na point. Alhamdulillah, nimewapiga point hicho kipindi wote, alhamdulillah. Sitaki kuwasema majina, tustiriane. Hii inataka yani maanake kwa nini nasema hili neno? Kutaka kukutoa ile fikra Muislamu kwamba mashehe mnatuchanganya bana, huyu anasema hivi, anasema hivi. Miono kuwa tofauti ni jambo la sunna ya Allah duniani, lazima liwepo. Ni wewe kusikia sasa kauli ambayo unasikia inaendana na dalili au yule ambaye unamzania elimu yake kuliko mwingine na imani yake. Chukua haya masala. Imamu al-Bukhari anaashiria tofauti ilikuwa baina ya Ahmad bin Hanbal Na Yahya ibn Ma'in. Hii tofauti imezungumzwa sana kwenye vitabu vya hadithi, kwa sababu wote ni ulama wa hadithi. Tofauti gani? Tofauti gani? Ni hii: aqallu sinni tahammul 15 sana. Qala, yani Yahya ibn Ma'in, aqallu sinni tahammuli 15 sana likauni ibn Umar رد لكون ابن عمر رد يوم أحد إذ لم يبلغها. لكون ابن عمر رد يوم أحد إذ لم يبلغها. Yahya ibn Ma'in anasema umri, uchache wa umri wa mtoto ataanza kusikia elimu ni mpaka awe na miaka 15, kwa sababu Ibn Umar amerejeshwa kwenye vita ya Uhud, alikuwa hajafikia miaka 15. Nakumbuka kisa cha Uhud, kisa cha Khalid ibn Walid tukimalizia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya vijana walitaka kuingia vitani akawarejesha kwa sababu walikuwa hawajafikia miaka 15, miongoni mwao Ibn Umar. Akamchukua mtoto mmoja ambaye alikuwa hajaieneza hii miaka, lakini alikuwa anajua kupiga mshale. Akipiga mshale akosei. Mtume akamwambia njoo, tunakuhitaji. Mtoto mwingine yuko chini yake akamwambia Mtume, aje utamkubalia huyo aingie vitani? Mimi nampigaga, mimi namshinda nguvu. Mtume akawachonganisha, piga nini kwa tuone. Chonganisha watoto haijuzu, lakini Mtume akawachonganisha kwa sababu inahitajika. Kweli akampiga. Mtume akamwambia basi wote wawili njooni, wote wawili njooni. Kwa miaka 15 ndio miaka ya kubaligh. Pako alama tatu za kubaligh kwa wanaume. Ima afike miaka 15, akishafika miaka 15 amebaligh. Au kama sio miaka 15 aote nywele za chini. Akiota nywele za chini amekuwa mwanaume. Au ajiotee. Kijiotea amekuwa mwanaume. Mwanamke ni hizi tatu, panaongezeka ya nne, kuvunja ungo. Sasa Yahya ibn Ma'in anasema hakubaliki mtoto elimu yake mpaka aisikie kwa miaka 15. Kama ana miaka 15 elimu yake haikubaliki. Manake mtoto akija akasema nimemsikia kama Ibn Abbas radhiallahu anhu mfano, awe na miaka 14 aseme nimemsikia Mtume swalla alayhi wasallam anasema neno fulani, mathalan kama hii hadithi yetu aqbaltu rakiban ala himarin atan wa ana yawma idhin qad nahaztu lihtilam. Nahaztu, nimekurubia kubaligh, nimekuja na punda yangu nikaingia, Mtume alikuwa anawasalisha watu, nimekuwa na kurubia kubaligh. Kwa Yahya ibn Ma'in hii hadithi haikubaliki kwa sababu ameisikia jabaligh angali mtoto mdogo. Kwa Yahya ibn Ma'in anasema mtoto elimu yake haikubaliki mpaka awe ameipata ameshabaligh. Yahya ibn Ma'in anasema hivyo. Fabalagha dhalika Ahmad faqala, Imam Ahmad akafikiwa na kauli ya rafiki yake kipenzi katika elimu, akasema bal idha aqala ma yasma, akumsapoti rafiki yake. Leo tuko na hii tabia ya kusapotiana kiurafiki. Huyu shehe ni kundi langu, hata aseme mabovu mimi niko pamoja naye. Huyu shehe ni rafiki yangu, hata anipeleke pabovu niko pamoja naye.
Bwana, huyu shekhe ni katika kundi langu, ni rafiki yangu. Sasa bwana, mnaenda kwenye harusi, pako mziki ya harusi. Ah, ni rafiki yangu. Bwana, hii harusi bwana mwana bibi harusi iko patupu. Iko patupu bibi harusi. Ah, huyu shekhe ni katika rafiki zangu anaenda. Masalafu hawakuwa hivi shekhe. Akifanya kosa shekhe, hata wewe ni rafiki yako unakosoa shekhe. Cha muhimu tu usimvulie adabu, ukamtukana, ukamgaragaza, ukamtepetesha. Sema tu ukweli bana shekhe, tusamehe, hii harusi hatutaingia kwa sababu tunaona bibi harusi hakuvaa Kiislamu, tunarudi nyuma. Subutu uone kama bifa itatokea hapo, inaanzia hapo hapo. Bwana shekhe, tunaona kama kwenye harusi pako muziki hatuingii. Subutu. Maadamu hii ni kundi letu, tunyamanzie. Kosoaneni shekhe. Imamu Ahmad aliposikia Yahya bin Mu'in anakosea, alimkosoa. Kumkosoa shehe hadharani inajuzu ikiwa kama kosa alifanya hadharani, lakini kwa heshima, bila kumfulia adabu. Simtukani, simwaibishi. Tena ikiwa hiyo ni kosa la kielimu, sio kosa la kibinafsi. Kosa la kibinafsi hapana. Mathalan ulimuona shekhe kapata habari kama amefanya makosa, mfano amebebesha mimba, iyadhan billah, au atulinde, au amezini, ukajimuonea mwenyewe ukajua habari, mstiri, mstiri. Hiyo ni kosa la binafsi. Lakini kosa la dini mathalan kwenye harusi ya mziki au bibi harusi kwa patupu patupu, alivaa nguo zinaamsha vilivyolala, hapo inabidi ukosoe, hapa ni kosa. Mziki ni haramu, na huu bibi harusi kuacha shingo wazi na kuacha kifua kiko wazi ni haramu, haijuzu kwa heshima. Bwana shekhe amefanya hivyo, shekhe amekosea, muombeni dua Allah msamehe. Hivyo so huyo hapana, usiwezi kumtukana bwana. Wanadamu mashehe wenyewe binadamu wanakoseaga. Zile habari zenu hapo, shehe fulani ameingia kwenye harusi ya muziki na mimi nitaingia, acha mambo yenu haya. Nimeona bibi harusi ya shehe fulani iko patupu na mimi nitafanya hivi, hata bibi harusi kwangu mimi mnatukatazaga nini? Mwa shehe mnatukatazaga harusi za muziki, mnatukataza tusivai vizuri kwenye harusi. Mbona mashehe wanafanya hivi? Ni kosa. Hili ni kosa walifanya. Usichukue hoja kwa shehe na ukaenda kufanya. Na ukitaka kumjua mwanamke mcha Mungu, mjue siku ya harusi. Na ukitaka kumjua mwanaume mwenye anafuata dini vizuri vizuri, siku ya harusi. Kwani kwa sababu siku ya harusi kwanza wakina mama ndio wanaanza kutolea mawaidha. Wakina mama. Unaambia bana, unaona ni makosa harusi kwa na muziki, unaona bana shekhe, unaona hii ndio siku yetu, hii ni siku yake, ndio siku yake ya kwanza bana shekhe. Unaona watakutolea wakina mama mawaidha mpaka na utaingia kwenye hamsini zao. Taripuka shekhe. Siku ya harusi shekhe ndio utamjua shehe wa ukweli. Siku ya harusi ndio utamjua mtu mwenye kushika dini vya ukweli. Siku ya harusi ni siku nzito shehe. Unatolewa mawaidha na kina mama shekhe. Mama ndo anakutolea harusi, anakutolea mawaidha. Unaona bwana shekhe acha kukazia dini mpaka anaanza kutishia usalama, akamwambia na bwana basi huyu mtoto hutamchukua, unatoa macho. Abu Ayyub Al-Ansari siku ameitishwa na Ibni Umar kwenye harusi, akakutana walipamba kibambazi, na Mtume alikataza kupamba kibambazi. Ibn Umar akamwambia, Abu Ayyub Al-Ansari akamwambia Ibn Umar, mnapamba vipambazi decoration. Ibn Umar akamwambia ghalabatna nisauna, wanawake kwenye harusi, wanawake ni problem. Wakati wa maswahaba, Ibn Umar anasema wakati wa maswahaba anaambia wanawake wametushinda. Abu Ayyub akakasirika kana kwamba anamwambia al-udhru aqbahu min adh-dhanb, yani Udhuru wako ni mbaya kuliko hata dhambi yako. Wanawake ndio wanakusababisha ufanye makosa. Mbona ungekaa kimya? Wanawake. Akasema la adkhulu, wallahi siingia katika hiyo harusi. Abu Ayyub ni sahaba mwema, ni Abu Ayyub au ni Ubay ibn Ka'b? Ni Abu Ayyub nadhani, kati ya mmoja katika wawili, kama sio Abu Ayyub ni Ubay. Akamwambia siingii kwenye harusi yako. Ibn Umar akampa udhuru, leo sasa usiingii kwenye harusi hiyo ya shehe fulani, atapokea bifu. Siku utafanya muhadhara ukimuita cha haji, siku utafanya nadwa ukimuita haji, mambo yako yote anayazira, bifu inatangazwa, anakublock. Na mchezo ni. Lakini hawa sio hivi. Imam Ahmad wanamfikishia kauli rafiki yako Yahya ibn Ma'in anasema mtoto akipata elimu mpaka abale ndio inakubalika. Akasema si kweli, bali akiwa na akili akazingatia elimu, iko na akili akazingatia, inakubalika. Kwa hiyo mtoto akiwa na miaka 4 akazingatia elimu, bwana, mimi niko na miaka 4 sikumuonaga babu yangu kama mtoto wangu. Aseme hivi, mimi sikumuonaga babu yangu niko nishabale, lakini nimeona babu yangu niko mdogo na miaka 4 nimemsikia anasema kadha wa kadha, tunakubali hadithi. Na hapa Ibn Abbas tunakubali hadithi yake hata kama jabali hii ya leo, na ndio tutaletea faida zake. Wa inma qiswatu Ibn Umar fi alqitali thumma awrada al-Khatib ashya mimma hafidhaha jam'un min as-sahaba wa man ba'dahum fi as-sighar وحدثوا بها بعد ذلك وقبلت عنهم وهذا هو المعتمد. Ama hichi kisa cha Ibn Umar kurejeshwa hajafikia miaka 15 hakiko katika mlango wetu. Ibn Ma'in kweli ni dalili sahihi, lakini aliiweka nafasi sio nafasi yake. Hii inahusikamana na vita. Mtoto asikubaliwi kuingia vitani mpaka awe ameshabaligh. Lakini kwenye elimu pako tofauti na vita. Vita ni mapanga, inabidi awe na nguvu. Elimu haingoji mpaka awe na amekula bodi, awe na chuma, awe na nguvu. Kisha Al-Khatib, watu wengi walimuwafiki katika watu wa hadithi, Imam Ahmad katika masala. Imam Al-Khatib ni katika ulama wa hadithi, nakuja baada yao kwa miaka kadhaa, akakusanya kwenye kitabu chake dalili nyingi za maswahaba walihifadhi vitu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wangaliki wadogo hawajabaligh na vikakubalika. Wa hadha huwa almu'tamad, anasema hii kauli ya Imam Ahmad ndio inakubalika. Mtoto anaweza kapata elimu akiwa miaka 4. Watoto zenu wako na miaka 4, anzeni kuwaingiza katika kusoma elimu. Wako na miaka 3, anzeni waanze kusoma Qur'an. Tunasomesha Qur'an na wako walimu wanasomesha Qur'an. Msiwaache watoto zenu hivyo bila kusoma Qur'an, Sheikh. Kama mkiwaacha bila kusoma Qur'an, kule kwenye masomo wanawasikilizisha mziki, wanakuwa watu wazima wanasikia mziki. Leo tunafanya mkutano mashehe wa Europe, tunafanya mbinu za kuwasomesha watoto Qur'an au mihadhara jinsi tutakavyoifanya na kuipangilia vizuri Europe. Mmoja katika mashika anatuhadisia anasema, wallahi penye hali ilipo ni hali nzito Ulaya, kwa sababu wazungu walipanga mikakati mizuri ya yani vizuri kwa utulivu ya kuwapoteza watoto. Kishafikia mtoto akifikia miaka 15 mpaka 18, huu ni umri mzito wa mtoto, akiokokea hapo ameokoka mtoto wako. Anasema mtoto anakuja na kuuliza, kwa nini Mungu yupo? Kwa nini Mungu hatumuoni? Haya maswali yako ya watoto Ulaya hayapo Afrika. Hii ni dalili kwamba wazungu walipanga mikakati ya kutupoteza na watoto zetu, hasa sasa watoto. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ni muhimu sana, bali ni wajibu kupoteza muda wako unawaweka watoto zako kwenye masomo ya Qur'an. Watoto wanakuwa wakubwa Uislamu Uislamu tu. Katika faida ambazo tumeipata kwenye mikutano leo, anakwambia sampuli za watu katika hizi nchi za Europe, sampuli za watoto zetu ni sampuli tatu. Wakati tutawaacha tutawakuza mpaka vitu tunaweza kuwaona wameweza kuwa. Tazameni watoto wengi wa Kiislamu wako sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ni mtoto anafuata dini ya Kiislamu kwa sababu alimkutanaga tu baba yake anafuata Uislamu.
Anangoja tukufunga Ramadhani labda na Idi, kwisha kazi, mambo mengine simwambii. Ndio watoto wengi wako Ulaya, sala tano hamna, mambo mengine yote atafanya, kama atakula nguruwe na wenzake, kama atakunywa pombe, ndio watoto wenye kuna maana iko na Kauislamu. Sampuli ya pili ni ule mtoto kwanza, hata hiyo yenu ya Ramadhani habijui aslan, hajui. Hiyo ndio hali sasa. Kumpata mtoto anafata dini kweli, anaipratikie kabisa, anasali sala tano na Ijumaa na Ramadhan, anasoma Quran, anafata madarasa na mihadhara, ni wachache, na hawa wameanza kuwa hivi sasa, dawa zimekuwa nyingi. Kwa hiyo tukazane, tushikamane, wana wa dini na wazazi, wasomeshe watoto dini. Imekuwa ni faradhi huku, faradhi tena ya nguvu ya kukaziwa sana kuliko hata nyumbani. Kuna wakati naenda kuwachukua watoto masomoni na wanaambia leo ni siku ya muziki. Nasema hapa nyumbani ningekuwa niko na uwezo wa kukataza, hapo sina uwezo. Siku ya muziki. Sasa mtoto ukiwa mdogo mpaka siku ya muziki, chakula mtoto uko mdogo mdogo, miaka 4, miaka 3, miaka 2, miaka 5, siku ya muziki masomoni, licha ya wale wakubwa kabisa kina, wale walimu wanawake ndio wanakuwa wengi walimu wanawake kwenye masomo ya watoto, na wenyewe wamevaa masuruali, wanaweka muziki, wanakatika, unatazama saa ya kulala wanamwekea mtoto kama muziki. Sasa kama wewe umezubaa uko zako kazini, we mama na baba, mnakuja usiku, mnachotaka tu ni kulala, hao watoto watakuwa ni watoto wa muziki. Ndio maana kutana kwenye harusi ya muziki, wakikataa kuhudhuria harusi ya muziki, wanaambia potelea mbali, shauri zake. Wamekulia kwenye muziki wa watoto, shekhe, wamekulia kwenye muziki. Unakuja kuambia eti mimi sitahudhuria harusi ya muziki. Harusi gani inakosa muziki hapa Ulaya? Mpaka inatusikitisha sana. Yaani maana na harusi za muziki mashehe wanahudhuria Ulaya kwanza, sisemi kwanza Afrika, niko nasema kwanza Ulaya. Harusi za muziki washehe wanao kufungisha harusi za muziki. Wama qalahu Ibn Mu'in in arada bihi tahdida ibtidai at-talabi binafsihi famuwajjah wa in arada bihi radda hadith man sami'a ittifaqan au i'tana bihi fasami'a wa huwa saghirun fala. Lakini Ibn Hajar anasema tumzanie Ibn Mu'in khair, tuseme ikiwa kwamba miaka 15 amekusudia ndio miaka kabisa ya kumweka mtoto vizuri vizuri katika masomo, ajihimize kuanza kumpa masafari, bana safiri uende kuchukua elimu, kuanza kumpa nafasi bana tuende kwenye muhadhara. Maana yake unaona kwenye mihadhara yetu kuna wakati tukifika pale kwenye mihadhara, watoto wakiingia kwenye mihadhara wanapiga fujo. Mimi nimewapa hata watu wa Australia fikra bana, kama tukijaliwa tukatengeneza markazi yetu kama jinsi wanavyotengeneza wa Bosnia, wanatengeneza wa Pakistan, wa India, Wahindi, unakutana wametengeneza markazi, wako na masomo na sala ya muhadhara na sehemu ya watoto kucheza. Ikifika saa ya muhadhara, wachukua watoto waenda kwenye sehemu ya kucheza, ni upango hawezi kudhurika, waenda sehemu ya kucheza. Kisha nyinyi watu wakubwa mnaenda kwenye muhadhara, raha sana. Ikiwa watoto wangaliki wadogo, miaka 4, miaka 7, miaka 8, mkawapeleka nafasi ya kucheza, kisha nyinyi mkachukua mihadhara nyumbani, Warundi kutoka kule nyumbani, Wanyarwanda, Watanzania, kutokamana hatujakuwa na mpangilio mzuri wa kuwa na markazi zetu, tunasumbuka kutoka kwenye muhadhara, fujo za watoto zinakuwa nyingi mpaka watu wasikii kila saa. Mimi nakumbuka muhadhara wa mwisho mwisho kwa Ufaransa, kila saa imam anasema jamani, wanawake tunyamazishieni watoto huko, tunyamazishieni. Sasa ikiwa kama nakusudia watoto kama hawa wapelekeni kwanza sehemu za kucheza, watu wakubwa ndio wapate elimu, sawa, hiyo sio mbaya. Wa in arada bihi radda hadithi, lakini kama nakusudia tuache hadithi ya mtoto mdogo ambaye ameisikia kwa sababu ni mtoto mdogo, sio kweli. Maana yake anataka kumaanisha hivi, tukianza kwenye mazingira ya leo, ikiwa kama mtoto katika mihadhara atasema jamani, mimi niacheni, mimi sitaki kucheza, nataka nisikie.
Mimi nataka nijisikie mashekhe, shekhe fulani namsikia, nataka nijimuone live. Usime toka toka mtu toka, au zile habari za nyumbani, au watoto mnawaleta hata hapa Ulaya mnaleta watoto msikitini, tuko mwache nyumbani, waacheni waje. Kwa hiyo mtoto akichukua elimu hajabaligh, imefikia kuchukua, aachwe na ile elimu kubalike. Lakini ikiwa kama tunataka tupangilie muda mzuri wa mtoto kufuata elimu, miaka 15 ni sawa. Umeelewa hapo? Waqad نقل ابن عبد البر الاتفاق على قبول هذا وفيه دليل على أن مراد ابن معين الأول. Kwa hiyo Ibn Abdul Barr amenukuu kama ulama wamekubaliana hivi, wamekubaliana kama umri mzuri wa kumpanga mtoto achukue elimu vizuri vizuri miaka 15. Kwenye mihadhara yetu tukisema ni watoto wa umri gani tuwache waingie kwenye muhadhara, miaka 15. Ni watoto gani tuwachague waende kucheza cheza, tuwape hata mtu mkubwa wachunge chini ya 15. Ulama wamekubaliana kwa hiyo. Wa amma na huenda Ibn Ma'in alikusudia hii, tumsanie khair. Wa amma ihtijajuhu bi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam radda al-baraa wa ghayrahu yawm Badr mimman kana lam yablugh 15 famardud bi anna al-qital yuqsadu fihi mazid al-quwwa wat-tabassur fi al-harb fakanat madhinnatuhu sinna al-bulugh. Ama hoja kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimrejesha Bara, huyu ni sahaba alikuwa ni mdogo, na wengine katika watoto kwenye vita ya Badr, Mtume akasema warejee, hawajafikia miaka 15. Hii hoja haiingii katika masala ya kielimu, kwa sababu ilikuwa inakusudiwa hapa vita, na vita inaomba nguvu na mtu kujua namna ya kupigana. Kwa hiyo mtu akishabale ndo anaweza kuwa na hiyo ala na huyo upeo. Wasamau yuqsadu fihi alfahm fakanat madhinnatuhu at-tamayyuz, fakanat madhinnatuhu at-tamyiz. Anasema mambo ya elimu ni mambo ya ufahamu. Kinachokusudia ni pale penye mtoto akishaanza kupambanua. Kwa hiyo vita kinachokusudiwa ni nguvu, mpaka mtoto abaligh ndio mara nyingi anakuwa na nguvu. Lakini elimu kinachokusudiwa ni ufahamu. Kwa hiyo tunatazama ni lini mtoto ameanza kuwa na ufahamu. Wewe mwenyewe nyumbani kwako kuna wakati unasema mtoto ashaanza kufahamu, eh? Watoto asilali tena na sisi, ashakuwa mkubwa. Tunasema hivi, unaona mtoto angali miaka 6, miaka 7 ashaanza kufahamu. Kwa hiyo tunatazama hiyo miaka, tunatazama ufahamu kwenye elimu. Hiyo mtoto wako anaweza kuelekea, anaweza kufahamu, mweke asome Qur'an. Hata kama hajaanza kufahamu, wewe mwache tu aimbishwe Qur'an. Mama mmoja alikuwa na mimba, kila akisoma, akipika iko asikia Qur'an kwenye simu yake, kwenye radio, akilala anasikia Qur'an, akiosha vyombo anasikia Qur'an. Alipomzaa ule mtoto alihifadhi Qur'ani yote, iko na miaka takriban kama sio 4 itakuwa inazidi kidogo. Hiyo kisa nishawahi kukiashiria hapa. Kwa hiyo Qur'ani hata mtoto hajakuwa mwenye kupambanua, msomeshe tu hivyo hivyo. Mwenye mimba hapa Qur'ani, mtoto kwenye tumbo la mama yake Qur'ani imemwathiri akaihifadhi. Waqad ihtajja al-Auza'i lidhalika bihadith muruhum bisalati lisab'. Na Imamu al-Auza'i alitoa dalili kwamba mtoto hata iko chini ya miaka kubali inabidi achukue elimu. Hadithi ya Mtume anasema muruhum bisalati lisab', muruhum bisalati lisab'in, waamrisheni watoto zenu wasali wako na miaka 7. Wakiwa chini ya miaka 7 msiwaamrishe, lakini wakija kusali toka toka toka, ngali mtoto mdogo waache wasali. Zile habari za sisi tu wazungu wametufundisha kuwaacha watoto masomoni kwenda sehemu We mzazi peke yako, mtoto awe nafasi yake na we mzazi awe nafasi yake. Hizi habari tusiziweki kwenye mihadhara. Kwenye mihadhara tuna watoto zetu, kwenye madarasa tuna watoto zetu, kwenye misikiti tuna watoto zetu. Wayanshau nashiu lfityanu fina ala ma kana awadahu abu, mtoto anakuwa kwa yale yenye anaenda anayaona kwa wazazi. Igiti kigorogwa kikirigito, Warundi wamesemaga mti unataka kunyooshwa ungaliki mdogo. Amesema nani? Mfano wa Kirundi tumfuatilia mzee. Hadathana Ismail huwa ibn Abi Uwais وقد ثبت ذلك في رواية كريمة قوله على حمار واسم جنس يشمل الذكر والأنثى كقولك بعير. Himar ni faida ya kilugha tunaipita pita haraka haraka. Himar katika lugha ya Kiarabu inakuwa ni punda, inaweza kuwa ya kike au ya kiume, kama bair ni ngamia ya kike au kiume. Waqad shadha himara fi luntha hakahu fi sihah, na lugha ambayo haikupita, lugha ambayo si sahihi katika Kiarabu, kuna watu wanasema punda ya kike iitwe himaratun, ya kiume iitwe himarun, ya kike iitwe himaratun, lakini hiyo lugha haikupita, bali punda ya kike utaita himarun na ya kiume utaita himarun. Wa atan bifathi alhamza wa shadha kasruha kama hakahu Saghaniyu hiya aluntha min alhimar. Himarun atan, faida ya kilugha, ukiweka atan inakuwa ni punda ya kike, weka fatha kwenye hamza atan, lakini ukiweka kasra itan ni lugha ikupita, ni lugha si sahihi. Kuna wenye wanaisema warubama qalu liluntha atana hakahu Yunus wa ankarahu ghairuhu, na kuna wengine wanasema ikiwa kike watasema himarun atana, lakini hiyo lugha pia wameikataa baadhi ya ulama wa lugha. Fajaa fi riwayati ala lughati alfusha, bali lugha ya ufasaha zaidi ni himarun atan ya kike. Labda lugha zile za amia, lugha za barabarani unaweza kusema himarun atana. Wa himarun atanun bitanwin fihima ala an-na'ti au albadal, na kuweka tanwini katika atan ni sifa ya punda au badal ya punda, masala ya kilugha. Waruya bilidafa, na imepokelewa mudaf, yani himari atan. وذكر ابن الأثير أن فائدة التنصيص على كونها أنثى للاستدلال بطريق الأولى على أن الأنثى من بني آدم لا تقطع الصلاة لأنها أشرف، وهو قياس صحيح من حيث النظر، إلا أن الخبر الصحيح لا يدفع بمثله كما سيأتي البحث فيه في صلاة إن شاء الله تعالى. Haya ni masala tunaingia sasa ya kifiki. Kuna faida za kifiki nyingi nyingi katika mlango wetu. Faida ya kwanza ya kifiki ni hii. Leo sikuleta kama desturi yangu faida za mlango, kwa sababu nilikuwa nimeandaga hii darasa siku kabla ya siku kadhaa. Hii darasa haingekuwa leo, nilikuwa shaka isoma vizuri. Sasa leo sikungoja kuipitia tena, nikasahau kuandaa zile faida zangu. Almuhimu, faida ya kifiki ya kwanza ni hii. Ibn al-Athir anasema mpaka aseme punda ya kike kuna faida gani? Angesema tu punda, nikaja nikapita swafa, inatosha. Hii faida watu wa Islam, kama imamu yuko anasalisha, tukiwapita watu nyuma yake mbele, hawaharibishi swala yao maadamu imamu yupo. Sasa Ibn Athir anasema mpaka kutaja punda ya kike ni dalili kwamba mwanamke bin Adam ni bora kuliko punda, haivunji swala, kwa sababu ipo hadithi inasema yaqta'u salata thalatha, vitu vitatu vinakata swala: mwanamke, mbwa nyeusi na punda. Sasa kana kwa Ibn Athir anasema ikiwa punda hii ya kike haikukata swala, vipi mwanamke wa kibinadamu akate swala na yeye ni bora kuliko punda? Ibn Hajar anasema dalili yake ya kiakili ni sahihi, lakini kwenye masala yetu hapa si pahali pake. Akasema atamjibu vizuri kwenye mlango kuhusu swala, ndio itakuja hii hadithi vizuri ya kuhusu sala inakatika vipi, lakini mimi nisikungoje mpaka ungoje kitabu swala. Naam, kitabu swala kiko karibu yetu, baada ya kitabu tahara, tukimaliza kitabu al-ilm tuingie kitabu tahara, tuingie kitabu swala. Lakini nisikunyimi faida, nikupe kwa kifupi bila kunukuu kwenye vitabu. Hii hadithi ni sahihi, vitu vitatu vinakata swala. Ukiwa uko na sali, akaja mwanamke akakupita mbele, ima mbele ya sitara, sala yako iache, ivunje, anza tena upya, imevunjika. Lakini mpaka awe mwanamke ameshabaligh. Ikiwa ni katoto kadogo mwanamke, endelea unasali. Na hii ni dalili ya hoja ya wale wenye walisema na mtoto mdogo wa kike, mtoto aliozaliwa wa kike ananyolewa kichwa kwa sababu ya kuchukua zile nywele kuzipima kwenye mzani na kutoa swadaka. Kuna baadhi ya ulama wanasema ni kunyolewa mwanaume tu, mwanamke hapana, lakini hii ni dalili kwamba na mtoto mwanamke ananyolewa, kwa sababu wenyewe walisema kama ni mtoto wa kiume tu, walitoa dalili kwamba kwa sababu mtoto mwanamke hanyolewi au mwanamke ni makosa kunyoa, bali tunasema mwanamke mwenye ni makosa kunyoa ni yule mwanamke ashabaligi mkubwa, kama jinsi mtoto mdogo pia anayevunji sala ikiwa ni mtoto mwanamke mdogo. Kwa hiyo mwanamke mkubwa shabali akipita huko na sali, vunja sala yako anza upya. Punda ikipita, vunja sala yako anza upya. Mbwa nyeusi ikipita, vunja sala yako anza upya. Lakini ikiwa mwanaume mziwie tu, lakini akipita hautavunja sala, ipo sahihi na mapungufu tu. Qawluhu nahaztu ay qarabtu, walmuradu bilihtilam albulugh alshar'i, yani maana yake alitaku baligh. Qawluhu ila ghairi jidar ay ila ghairi sutra qalahu ash-Shafi'i. وسياق الكلام يدل على ذلك، لأن ابن عباس أورده في معرض الاستدلال على أن المرور بين يدي المصلي لا يقطع صلاته. Anasema Mtume amesali bila ya ukuta. Imamu Shafi anafasiri anasema yani bila star, Mtume amesali bila star. Pako masala katika fiqh, je, kuweka stara ni wajib au ni pendekezo? Waliosema kama ni pendekezo wamechukua hii dalili, Mtume alisali bila stara. Lakini kauli sahihi insha Allah ni wajibu kusali na stara, kwa sababu ipo hadithi Mtume anawajibisha kusali na stara. Hii hadithi nayo bwana amesali bila stara, huenda amekosa. Kwa hiyo Ibn Abbas alipita baina ya wenye kusali hakuvunja sala yao. Wayuayiduhu riwayatu Ibn Bazzar, riwayatu al-Bazzar bilafz والنبي صلى الله عليه وسلم يصلي المكتوبة ليس لشيء يستره. Mtume صلى الله alikuwa anasali sala ya faradhi hana stara. قوله بين يدي بعض الصف هو مجاز عن الإمام بفتح الهمزة لأن الصف ليس له يد. هو مجاز عن الإمام بفتح الهمزة. Hivi kweli kwenye kitabu changu kuna kosa anil imam au anil amama? Wewe nitizame huku kwenye chapa nyingine. Anil baina yaday ba'd as-saff huwa majaz an al-imam bifath al-hamza, bifath al-hamza an al-amam, bifath al-hamza لأن الصف ليس له يد. Kwa sababu iwe anil amam. Huko chapa nyingine anil amam. Naam, naam. Chapa nyingine anil amam, anil amami. Kwa chapa yangu hii niko nayo kuna kosa hapa anil imam. Yani hapa mbele ya dai mikono ya swafa inakusudiwa, yani mbele ya swafa, kwa sababu swafa haina mkono. Baina yaday rabb, baina ya mikono ya Allah inakusudiwa mbele ya Allah.
Wa ba'd as-saf yahtamil an yurada bihi safun min as-sufuf au ba'd min ahad as-sufuf qalahu al-Kirmani. Yani alipita baina ya swafa fulani, alipita mbele ya swafa fulani, sio swafa yote, safa fulani. Qawluhu tarta, yani maana yake ukiwapita, maana yake ukipita swafa pako imam mbele haina neno. Tatizo ni kupita mbele ya imam. Tarta bimuthannataini maftuhataini wa dhamm al-ain ay taakulu ma tasha, yani akaiacha ile punda yake ndiye kula itakavyo. Waqila tasra'u fi al-mashi, na wengine wakasema maana yake akaiacha inakimbia. Wajaa aidan bikasri al-aini biwazni yafta'il, ilikuja tena upokezi mwingine kwa kasra ya ain yafta'il rai, wa asluhu tarta'i lakin hudhifat al-ya takhfifan والأول أصوب ويدل عليه رواية المصنف في الحج نزلت عنها فرتعت. قوله ودخلت وللكشمهين أو كشمهين فدخلت بالفتح. Kwa kifupi hapa ni kuonesha kwamba mtu kupita mbele ya watu wako na sali wako na imam haivunji sala. Falam yunkir dhalika alayhi ahad. Qila fihi jawaz taqdim almaslaha arrajiha ala almafsada alkhafifa لأن المرور مفسدة خفيفة والدخول في الصلاة مصلحة راجحة. Wamefaidika katika hii hadithi kwamba inajuzu utangulize maslahi yenye nguvu, maslahi ambayo yako wazi pakiwa madhara madogo, kwa sababu kuwapita watu wako na sali kuna mafsada madogo, lakini kwa sababu utawashawishi au mtu bwana anapita ipunda, utawashawishi, yani mafsada, yani manake ni mabaya kumpita mtu yuko na sali japo yuko na imam, kuna dosari fulani utamfanya atoke ndani ya swala akufikirie. Lakini mtu kuwahi swala, afunge swafa, aziwie uwazi wa swafa ni jambo bora sana. Kwa hiyo tunakubali mtu afanye jambo ambalo ni libaya, ubaya wake mdogo, kwa sababu kuna jambo kubwa lizuri zaidi. Ndio pale penye unaweza kumuona mtu anasikia mtu kuna muovu, mfano anasikia mziki anasikia mziki, lakini unataka umroe kwenye dawa, unataka umroe kusikia mawaidha, unataka umroe kusikia kama mtoto wako anasikia mziki kabisa. So unataka umwanzishe mawaidha, usianze ukaona au nikimwanzisha kwa kumkazia bwana mtoto wewe acha mziki, usikie mawaidha, hataweza kujisikia. Kama unamwambia ushamaliza kusikia mziki hivi sasa muda wa mziki umeisha, ndio sasa kwenye mawaidha sasa. Wewe ndio unampendesha hivyo hivyo kidogo kidogo. Kwa hiyo hii hadithi inatupa faida kwamba inakubalika kuvumilia mabaya madogo katika njia ya kuwafikisha watu kwenye mazuri makubwa. Umefika kwa watu fulani, unakutana barazani kwa sababu wanasikia mziki. Umefika pale huko unataka kuwateka taratibu, uanze kuwafanyia dawa, ujijongeze, wawe marafiki zako. Usianze pale pale zimesheni mziki, huyu anatokea wapi nani huyu? Ni anatoka wapi nani? Waswahili hawa. Waache kwanza. Kana we pale kidogo. Ewa karibu bana. Asanteni. Unapata mziki kidogo, sawa sawa. Kisha unafanya fenti za kutoka kidogo na chooni sijui nini. Unajikurubisha urafiki pamoja nao, unawachia mziki wao, unaenda wafanyia dawa taratibu. Au mathalan mtu aswali hajui dini, unajifanya rafiki, usianze kumkaripia mwanzoni, mwache taratibu. Wastadalla Ibn Abbas ala aljawazi bi'adam al-inkar liintifa'i al-mawani idh ولا يقال منع من الإنكار اشتغالهم بالصلاة لأنه nafa al-inkar mutlaqan fatanawala ma ba'da as-salah. Ibn Abbas anasema hawakunikaripia. Ibn Abbas ametoa dalili, anasema nimefanya hicho kitendo nikaingia mbele ya swafu, niko na punda, nikateremka, nikaiacha ikaenda, hawakunikaripia, hawakunikosoa, kwa sababu palikuwa hakuna sababu ya wenyewe kuniacha. Na mtu asisubutu kusema hawakumkaripia sababu alikuwa ndani ya swala, lakini Ibn Abbas anaonyesha kama hawakumkaripia moja kwa moja, maanake hata baada ya swala hawakumkaripia. Na maswahaba wana ada ya kumkaripia mtu ndani ya swala akifanya kosa, na Mtume amfika anamkaripia baada ya swala. Ile hadithi ya Muawiya ibn Qurra alipotoa chafya ndani ya swala, sijui akasema sijui yarhamkallah, maswahaba wakamtazama kwa majicho, yani wakiwa wanamwambia hicho kitendo hakifai. Kwa nini unanitizama? Maswahaba akazidi kumtizama vibaya. Baada ya swala Mtume akamuita akamwambia, hii swala yetu haingoji, haitaki mambo ya maneno, swala haifai, la tasluhu, inna hadhihi swala la tasluhu fiha shay'un min kalami nnas, swala haifai kuweka maneno ya watu, inama hiya lidhikri wa qiraa, hii swala ni ya kumtaja Allah na kusoma Qur'an. Kwa Mtume akamkaripia baada ya swala. Ibn Abbas hakukaripiwa hata baada ya swala, dalili kwamba inajuzu kumpita mtu kwenye swafu iko na sali. Wa aidan fakana al-inkaru yumkinu bil ishara, kwa sababu pia walikuwa wanaweza wakamkaripia kwa ishara, akamwambia akamuonyesha ishara. Wa fihi ma tarjama lahu anna at-tahammul la yashtaritu fihi kamal al-ahliya wa inma yushtaratu 'inda al-ada. Wa fihi ma turjima lahu anna at-tahammula la yushtaratu fihi kamal al-ahliya inma yushtaratu 'inda al-ada. Katika hii hadithi pako ishara ya mlango aliyoweka Imamu al-Bukhari kwamba kufikisha elimu, pako ishara kwamba kuchukua elimu sio mpaka uwe umefikia umeshabaligh. Unaweza kusikia elimu kwa mtoto, lakini kuifikisha ndio inaomba uwe umeshabaligh. Yaani mtoto mdogo anaweza kasikia elimu iko zake miaka 6, 7, akaja kukuhadisia ameshakuwa mkubwa. Mimi hapa kuna wakati nawahadisiaga visa vya mzee ambavyo nilivisikiaga ningali mdogo miaka 10, 7. Nimesikia kwenye msikiti wake alikuwa anatupeleka tungali wadogo Sheikh, miaka 4, 3, tunaenda na msikiti, tunatembea na mzee misikiti yote, Kinama tuko naye, Wiza tuko naye, tunaenda pale Kinama tunaprofiti pale, tunaenda kwa Mwalimu Juma anatupa karanga, tunaenda nazo watoto wa Sheikh anatupa karanga, tunafurahi kweli. Jabe Nyakabiga tuko naye, misikiti pale Buyenzi Kuseti tuko naye, Kude tuko naye. Kuna wakati kwa tunalala msikitini, tunakojoa msikitini, tungali watoto wadogo Sheikh. Mzee anasema mwageni tu maji, sio msingoje kuwakaripia watoto wasije msikitini. Ona yale maisha ya kuwa msikitini, na sisi tumeendelea tunapenda vile vitu. Jinsi mtoto unavyomlea ndivyo jinsi atakavyokuwa. Ndugu yangu, mtoto wako ukimwacha kule masomo na anasikia muziki, unataka tu asome kizungu, aingia kwenye university, atakuja kuambia Mungu hayupo, muziki halali, kaburini hakuna adhabu. Kuna visa na kupaga, kuna kauli za mzee na kuona kupeni. Nimezisikiaga nilikuwa miaka 7, miaka 8, 10, na kufikisheni visha kuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo mtoto akishazingatia, mwacheni asikie elimu. Akitufikisha tuko ashakuwa mkubwa tunakubali. Wayalhaqu bisabii fi dhalika au yulhaqu bisabii fi dhalika alabd walfasiq walkafir. Pia hapa anaingia asiyekuwa mtoto mdogo katika masala, mtumwa. Kawaida mtumwa akienda kufanya hija ni mtumwa, hija yake haikubaliki ya Kiislamu. Siku atakuwa uhuru, atafanya hija ya Kiislamu. Na yeye mtumwa akipata elimu, angaliki mtumwa akatufikishia, tunaikubali. Wal fasik, na mtu muovu.
Mtu mwovu akikuletea kitu cha elimu usikikubali. Mtu wa miziki ni miziki, mtu tunajua ni mtu wa hovyo hovyo, mzinifu na nini, akituletea elimu tukubali? Sheikh, hatukubali. Mtu muovu hatukubali elimu yake. Tuambie bana, mimi nisikia sheikh fulani anasema, hatukubali. Mtu muovu hakubaliki maneno yake. Mtu ambaye mnamjua ni mtu muovu, tariku swala labda, au mtu wa madroga, au mtu asali sali vizuri, au mtu mambo ya uzinifu yumo yemo, mtu wa miziki, maarusi ya miziki, akikuleteni kitu cha elimu msikikubali, hata kitu cha kidunia msikikubali. Lakini akituletea ameshatubia tunakubali. Amekisikia yuko muovu, lakini ameshatubia tunakubali. Na kafiri hatukubali elimu yake, lakini akitufikishia amesha silimu tunakubali. Labda ile elimu yake ule muovu au ule kafiri iwe imepigwa sapoti na mtu mwingine, hatukubali kwa sababu yeye ndio ameleta, tunakubali kwa sababu iko na sapoti. Mathalan, mtu muovu anamtuhumu mtu, anasema bana, huyu jamaa ni mtu mbaya, hatumkubali yule mtu muovu, labda kwa ajili ya ushahidi mwingine. Waqamat hikayatu Ibn Abbas لفعل النبي صلى الله عليه وسلم وتقريره maqam hikaya qawli. Kwa hiyo Ibn Abbas tunakubali kauli yake kwa sababu kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusapoti kwa Mtume, japo kwa Mtume hakusema, tunashika kama amesema. Idh la farqa baina al-umuri thalatha fi sharait al-ada, kwa sababu hakuna farqa hivi vitu vitatu katika sharuti za kufikisha. Fa in qila التقيد بالصبي والصغير في الترجمة لا يطابق حديث ابن عباس، أجاب الكرماني بأن المراد بالصغير غير البالغ. Mtu akasema lakini hapa Ibn Abbas alikuwa sio mdogo, akishafika miaka 14 sio mdogo. Tuna Kirmani anajibu anasema tulikuwa tunakusudia mdogo hapa si ambaye hajabaligh, kwa sababu akishafika miaka 14 hajabaligh. Wadhukira sabiyu ma'ahu min babi tawdih, sababu sabii katika lugha ya Kiarabu, subhanallah, lugha ya Kiarabu ni lugha tajiri sana, ni lugha ya ufasaha sana, inashinda lugha zote, inashinda Kifaransa, Kiingereza. So mtu akitaka kukusifu usikie umenogewa vizuri vizuri Kiarabu, hata Kifaransa kijiongea, sikudanganyi mtu. Kiarabu, mtoto akiwa tumboni kwenye tumbo la mamake iko na jina lake aljanin. Akizaliwa mtoto anaitwa arradhi, iko na nyonya pale pale, iko na nyonya anaitwa arradhia. Akitoka katika kunyonya anaitwa alfatim, yani pale pale anatoka kunyonya mtoto, mko mnamwachisha ziwa, ana jina lake. Akishazoea kuacha ziwa yuko na jina lake atifl. Akitoka katika huyo umri huyo akaingia kwenye umri wa miaka 4 takriban, anaitwa swabii, au hata chini ya hapo, yani mitatu, swabii. Akishafika 14, 12, 13 haitwi swabii. Hapa imekuwaje Ibn Abbas ashafika 14 wamwite swabii? Al-Kirmani anajibu anasema, tumekuwa tunakusudia hapa ni mtoto asiyebaligh ambaye hajabaligh, na hapa kumwita swabii ni kutaka kuweka tu wazi. Wa yuhtamal an yakuna lafdhu as-saghir yataallaq bi qissati Mahmud, na huenda mpaka aseme kwenye mlango kisa cha mtoto mdogo, anakusudia hii hadithi itakayokuja kwenye darasa lingine ya Mahmud. Walafu sabii yataallaqu bihima ma'an wallahu a'lam, lakini as-sabii inaambatana na Ibn Abbas na Mahmud. Wasayati baqi mabahith hadha alhadith fi kitabi swala insha Allah taala. Hii hadithi iko na faida nyingi zitakuja kwenye kitabu swala insha Allah. Tumalizie darasa la leo hapo, niko na darasa lingine la Kiarabu. Nitaacha mlango wa maswali mawili tu kama yapo, na nitayajibu kwa ufupi sana ili tuingie kwenye darasa zingine. Karibuni. Imran huko.
Ibn Majah, Imrani, mpo?
Naam Sheikh, barakallahu fikum.
Waiyakum.
Na kuna ndugu yetu hapa Siddiq amepandisha mkono na karibisho inshallah.
Naam, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh.
Wa alayka salam wa barakatuh wa maghfiratuhu wa ridwanuhu ya Siddiq.
Naam, vipi hali, salama?
Alhamdulillah, nashukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam, shukran sana kwa kutupa darsa, Allah kujaze khair. Naam, nilikuwa napenda tu kuulizia, yake nimesikia hapa mwisho mwisho anasema kama mtu asichukue yani kitu kutoka labda kwa mtu muovu ambalo lolote ambalo atakalosema. Je, nilikuwa napenda kuulizia tu labda utupe fawaida katika hilo. Je, hata ikiwa kama mambo aliyosema umeona kama ni kweli, yani ni haki, usichukue tu, au na hikma yenye iko hapo ni ipi? Kwa sababu kuna ile hadithi kuna ile hadithi ambayo yenye Iblisi alimfundisha nani kuhusu Ayatul Kursi na Bwana Mtume akasema naam, ni kweli. Kwa hiyo akawa imechukuliwa hiyo na mpaka leo tunafaidi. Lakini nilikuwa naomba labda utupe fawaida katika hilo. Jazakallahu khair wa barakallahu.
Waiyak. Swali lako lizuri ndani ya mada, sintajibu kama gisi nakuwa najibu kwa sababu nishawapa udhuru wanafunzi wangu wa Kiarabu sana, nishaomba udhuru sana hivi, sitaki kuwaombea udhuru tena, nitajitahidi niwafundishe. Ni kweli nimeashiria kwenye darsa kwamba labda pawe ushahidi kama ni kweli, kama hicho kisa cha Iblis alimfundisha Abu Huraira suratu Ayatul Kursi. Mtume alimwambia aje? Swadaqaka wa huwa kadhub, kasema ukweli ingawa ni muongo. Ikakubaliwa kwa sapoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilikuwa nasikia zile clip umeonyesha, sijamaliza yale masala yetu, itakuwa na ziada eh.
Naam, inshallah.
Yule Myahudi amesema Muhammad Nasr Bachu, Allah mhifadhi. Yule Myahudi alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, siku Allah atachukua mbingu aziweke kwenye kidole chake,
Naam.
achukue ardhi aweke kwenye kidole chake kingine, vidole vitano. Mtume akacheka tasdiqan lahu, kwa kumsapoti. Huyu ni kafiri, Mtume akamkubalia. Kwa hiyo ikakubalika hii habari kwa sababu Mtume alisapoti. Kama hangesapoti haingekubalika. Na muovu akija akikwambia habari ukajua kama hizo habari ni za ukweli, maana yake umezijua hizo habari kama za ukweli kwa njia nyingine, sawa. Lakini ikiwa tu ni muovu anakuja kuletea habari, tukiambia ushahidi ulitoa wapi, ukatutajia mtu muovu, tukamwambia tumkubali yule mtu ni muovu, hamuogopi Mola wake, ndo atawaogopea watu kuwasemea ya ukweli. Kwa muovu habari zake zikiwa ni yeye tu yeye, hatuna ushahidi mwingine, haikubaliki. Naam,
Naam, shukran, jazakallah.
afwan. Maana swali lingine la mwisho,
Naam Sheikh, kuna dada ameuliza anasema sitra ni urefu wa kiasi gani?
swali zuri ndani ya mada la kuhusu sitra, hatukulichakachua sana. Ibn Hajar ametuahidi kwenye kitabu Swalat alileta sitara inastahili kuwa mita 1 kwanza kwa upana wa wewe kusali. Hiyo ni faida ya kwanza, najua kama hakukusudia hapo, lakini naileta tu, yaani nafasi yako ya kusujudu uweke mbele kidogo. Ama urefu ni urefu kuweka mathalan mswaki stara haifai, kuweka ufunguo stara, hiyo sio stara. Baadhi ya watu wanafanyaga hiyo, sio stara. Stara ni kitu ambacho kimeinuka kidogo. Urefu gani? Sio urefu mkubwa sana. Kuna hadithi imetaja kiwango, na nakumbuka hata shekhe wetu Sheikh Al-Abbad alikuwa anapenda kutufasiria hiyo ni kitu cha kuinuka kidogo, ama kiwango chenyewe nitakisema inshallah kwenye darasa litakalofuatia, kwa sababu tu bado tungaliki kwenye mlango wetu tujaumaliza. Nitasema Inshallah nitalileta hilo nilijibu kwa uzuri zaidi, lakini kitu kilichoinukia kidogo, kiinukia kidogo, kisiwe ni kitu kimelala. Ikiwa kimeinukia ndio stara inaanza hapo. Wallahu a'lam. Nimeona swali lingine, nisome tu hivyo hivyo Imran.
Kabla ya hilo palikuwa lingine, Shekhe.
Sawa, soma zote.
Naam. Naam, kuna mtu ameuliza anasema, umesema kama mtoto mdogo wa Jabalekh anakuwa hakubaliki katika upokezi. Je, akikusalisha vile vile anakuwa anakubalika?
Eti akubaliki kufanya nini?
Amesema ati kama ulisema kama hakubaliki katika upokezi.
Ah, hiyo ni kauli haina nguvu, tuko tumeirad. Hiyo ni kauli haina nguvu kwamba hakubaliki katika kupokea elimu, kuchukua elimu. Hiyo kauli si sahihi. Mtoto akishakuwa na akili akazingatia, anakubalika. Hiyo ndio kauli ya nguvu na ndio kauli ya ulama wengi na dalili zake ni nyingi. Imamu Khatib al-Baghdadi ameandika kitabu akaweka visa vingi sana vya maswahaba ambao wamesikia elimu kwa mtume wangaliki wadogo wa Jabali ikakubalika. Na kisa chetu cha Ibn Abbas ni ushahidi, amesikia hichi kisa, hii hadithi ametuhadisia alikuwa na miaka 14 sasa amepata hichi kitu kimemtokea. Kwa hiyo mtoto akiwa na miaka midogo inaweza kutusalisha, inaweza kutusalisha neno. Tazama Bani Salima, ule kijana wao Amru kwa miaka 7 ndio alikuwa imamu wa msikiti wao, na mpaka kawasalisha huku nyuma, nguo yake iko na kiraka kwenye makalio, walikuwa hawaoni, kwa sababu masahaba wakiingia ndani ya sala walikuwa na unyenyekevu na uchamungu, hawatazami mbele, sio kama sala zetu wengi za leo, wakawa hawaoni kiraka cha imamu wao. Mwanamke aliyekuja amechelewa, yuko nyuma msikiti wao, zamani walikuwa hakuna ukingo, wanawake na wanaume, ndo akaona akasema, ya Bani Salima wari aurata qarikum, Bani Salima mfunikeni makalio ya mtoto wenu, imamu wenu, msomaji wenu. Wakamnunulia kanzu, anasema hakuna kitu nilikuwa napenda katika Uislamu kama hiyo kanzu. Sasa mtoto mdogo anapendaga zawadi, hasa ya kivazi. Kwa hiyo inajuzu mtoto mdogo atusalishe ikiwa anahitaji Qur'ani nyingi kutushinda, au katika kumzoeza mtoto kusalisha. Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi ni sahaba wa mtume mwema, kana yuqaddimu sibyani qaumihi, alikuwa anawakadimisha watoto katika familia yake ndo wasalishi. Wakaambia tafal hadha wa anta sahibu rasulillah, unafanya hivyo na wewe ni sahaba wa mtume, umesikia, umechukua elimu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema mimi nafanya hivyo kwa sababu nimesikia mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, imamu ni mwenye deni. Ukisalisha watu ni mwenye deni, ukisalisha watu vizuri unapata thawabu na wenyewe wanapata thawabu. Ukisalisha vibaya, sala yao iko juu ya kichwa chako. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo. Mtoto anajuzu kusalisha, ina neno, na haya masala tumefanya bahthi nzuri sana kwenye zile darasa zetu tarawih, wallahu a'lam. La mwisho sasa, Imam.
Naam Sheikh, huyu mwingine anasema sasa Sheikh, ikiwa mtu yuko kwenye mazingira ambayo hayamruhusu kufuga nywele, kwa maana hawezi kuzihudumia, inaweza hata kupelekea kutoa rehe, akiwa ananyoa anapata dhambi?
Basi zambi tunasema kama mtu kwa kipara apata dhambi, tunasema hivyo. Tukienda kwenye umra hija tunakuwa tuko vipara tunanyoa. Ama kusema kuhusu kufuga nywele, kuna baadhi ya ulama wa hadithi wanasema kama kufuga nywele ni sunna na ukimwigia Mtume sallallahu alaihi wasallam unapata thawabu. Kuna baadhi ya ulama wanasema hivyo, lakini wengi wanasema sio sunna. Mtume alifanya vile kwa sababu ada ya kile kipindi chao walikuwa wanaacha nywele nyingi, ni ada ya kile kipindi chao. Kwa hiyo kila watu wanaenda na ada yao. Hii hichi kipindi chetu watu wengi hawafugi nywele, kwa hiyo kufuga nywele sio sunna. Kwa hiyo wala siogopi kunyoa. Mtume anasema kwa sallam katika hadithi, atakayeacha nywele, aliona mtu ameacha nywele zake zimechakarika, akasema ziache uzikirimu au uzinyoe. Mtume akamwambia au uzinyoe. Kwa hiyo kunyoa inakubalika. Allahu a'lam. Tumemaliza eh?
Naam Sheikh, barakallahu fikum.
Yako subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Labda kwa mwanamke, kwa mwanamke la sawa, asante. Anasema kwamba labda ile swali la kufuga nywele anaweza kuwa kusudia mwanamke. Naam, mwanamke haijuzu kunyoa nywele, haijuzu kunyoa nywele isipokuwa labda akiwa na maradhi au akiwa mzee kikongwe hana mume akahitaji hivyo sawa. Sasa anauliza, je, anaweza akazinyoa kama iko sehemu ambapo haiwezekani kuzihudumia mpaka zinaweza zikatoa harufu? Asikati kipara, lakini shakata kipara kina tashwihi sura inafanya kuwa inatishia usalama, ijapokuwa wazungu washafanya maajabu, walikuwa wananyoa wazungu wa kike, lakini apunguze basi, azipunguze kisha azioshe kwa maji, hazitanuka inshallah, kuliko kunyoa kipara. Asante Bin Maja kwa kuweka mudakala na kuweka ile swali vizuri ambapo tulikuwa tumepazingatia. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi.